Eda anasema hivi, mwanaume aliumbwa kwa mavumbi na mwanamke ametolewa kwenye ubavu. Je, wanawake pia ni mavumbi?
Wanawake sio mavumbi.
Anaendelea kusema hivi, na kama sio mavumbi, kwa nini wanawake wakifa wanasema huu mavumbi utarudi mavumbini?
Okay. Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke wote wawili wakaexist eneo la kwanza in the realm of the spirit, wakiwa ni spirit, hawana mwili huu. Lakini katika kudhihirishwa hapa duniani aliyetangulia ni mwanaume. Mungu alikwenda akafanya mkataba na ardhi ambao ndo mavumbi. Akaongea na mavumbi akasema, ninaomba mkataba, mtu wangu niliyemuumba afanye upangaji kwa muda aweze kudhihirishwa kupitia ardhi. So Mungu alichokifanya akawa ametumia ile mavumbi ya ardhi kumdhihirisha mwanaume kwanza. Na lakini by that time wakati anaiomba ardhi alimficha mwanamke ndani ya mwanaume aliyedhihirishwa. Na ndio maana siku ilipofika ya kumdhihirisha mwanamke, Mungu hakwenda kwa ardhi tena, ila alimchomoa kwa yule mwanaume ambaye ndani yake palikuwa mwanamke. So kwa lugha nyingine, walifichwa wote katika mavumbi, ila aliyekuwa anadhihirika ni nani? Ni mwanaume. Ila mwanamke alizuiliwa asidhihirike, akawa amefichwa. Sijui kama naeleweka. Kwa lugha nyingine, status ya mwanamke alikuwa tayari yuko duniani lakini hidden. Status ya mwanaume ikawa yuko duniani lakini revealed. So makao ya mwanamke duniani yalikuwa ndani ya nani? Ya mwanaume. Wakati makao ya mwanaume duniani yalikuwa yanaonekana duniani. So mwanamke ana nature ya ardhi lakini sio 100% kama mwanaume alivyo na nature ya ardhi 100%. Naomba mtu anielewe hapo.
Tupe vitu vya level yetu jamani.
Bwana asifiwe sana. Okay, neno alone anasema hivi, Biblia inasema kwamba si vyema mtu huyo awe nini peke yake. Nisome Kiingereza. Mwanzo 2 mstari wa 18. Bwana Mungu akasema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Biblia ya Kiingereza inasema, and the Lord God said it is not good that the man should be alone. Hilo neno alone ni neno la Kigreek linalosema, linamaanisha all in one. Unaona hiyo alone eh? Biblia za kwanza zinasema ni all in one. Haya, nitafsiria mtumishi maana ya all in one maana yake nini? Wawili wote ndani ya mmoja. All in one. So Adamu yule unayemuona duniani kabla ya mwanamke hajadhihirishwa ilikuwa ni kiumbe kinachoitwa all in one. Na maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo pia 5 mstari wa 2 anasema na Mungu alivyoweza kuwaumba aliwapa jina linaitwa Adamu. So Adamu sio jina la mwanaume, ni jina la all in one. Anasema mstari wa pili kwamba wa kwanza wa pili anasema hivi. Okay, siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura na mfano wake, alimfanya mwanamume na mwanamke, aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu. Adamu sio jina la mwanaume, no. Adamu ni jina la all in one. So kabla huyu jamaa hajatoa mwanamke, ilikuwa ni kiumbe cha ajabu kinachotembea kinajiita ni all in one. So ni kiumbe ambako ndani yake kimemficha nani? Mwanamke. Kwa lugha nyingine, kabla Adamu hajamuona Eva aliyedhihirishwa, alikuwa ni Adamu mwenye mimba ya mwanamke ndani yake. Kwa sababu mtu wa kwanza kuwa na mimba sio mwanamke, mwanaume. Adamu ilikuwa ni kiumbe kinaitwa all in one, ndo alone. Sasa Mungu akasema hivi, si vyema mtu huyu kuwa all in one, nitamfanyia. Na ndio dissection ya kwanza, upasuaji wa kwanza, operation ya kwanza kufanyika duniani. Anayefanyia operation anakuwa na kitu gani? Ana mimba, mtumishi. Ana kauvimbe. So Mungu akafanya operation ya kwanza na akampiga Adamu nusu kaputi. So wameiga pale madaktari, wanampiga ile nini chemical gani mtumishi, unalala kama umekufa. Akamletea usingizi mzito.
Unajua huwezi kumpasua mwanadamu hospitalini kama hujampiga nini? Nusu kaputi. Inaitwa nini? Kuna sindano usingine inaitwaje lile? Okay, mimi nusu kaputi iko vizuri. So Mungu alimpiga Adamu nusu kaputi, akawa kama amekufa, ndo akapasua, akamchomoa mwanamke. Siku Eva ametokea, Adamu alipotoka usingizi sasa kwamba huyu ni mfupa katika mfupa wangu, nyama katika nyama zangu, naye aitwa nini? Mwanamke, maana ametwaliwa kutoka kwa mwanaume. Ndio maana mtoto wa kiume agano lake la pili analolifanya huwa ni siku ya 8 anapotahiriwa. Siku hiyo husemekana huyo mtoto wa kiume anafanya agano na ardhi. Wanawake katika Biblia hawalikuwa hawaruhusiwi kufanya agano na ardhi. Agano la kwanza mtoto wa kiume alifanya siku anazaliwa na mama yake, alifanya agano na mama yake. Agano la pili alifanya na ardhi siku ya 8 akitahiriwa. Agano la tatu alifanya siku akioa, akabahatika kumpata binti mwanamwari, maana yake bikira, alifanya agano la tatu na mke wake. Lakini mtoto wa kike anaanza kufanya agano na mama yake siku anazaliwa, la pili siku anavunja ungo, la tatu siku akiolewa akawa ni bikira atafanya agano na mume wake, la nne siku akijifungua mtoto wake wa kwanza au wa pili atafanya agano lake la nne. So agano la ardhi halikuwa na mwanamke bali na mwanaume. Kwa sababu gani? Mtu wa kwanza kuumbwa kwa udongo, kudhihirishwa kwa udongo, alikuwa ni kiumbe kile pale. Laana iliyopigwa kwa mwanamke hakulaaniwa kwenye ardhi. Kwa lugha nyingine, mwanamke akilima ardhi haruhusiwi kutokufanikiwa. Umesikia mzee? Yaani ardhi inamkubali mwanamke. Yeah, ila mwanaume anakalaana kwenye ardhi. Imagine. Very deep, very deep. Barikiwe sana, barikiwe sana. Swali zuri sana tunajifunza.